Moja kabla ya mechi unakuja saa 11 jioni, my friend. How are you?
Yaani hiko ndio ambacho kimewaponza.
How are you?
We are good.
How are you?
How
Are you fine? Fine, thank you. How are you? Niliwaambia Christina Mwagala jana akija vibaya atatulaumu. Kawaida yetu sisi mechi mbili za mwisho huwa tunakata tunafunua. Unyau. Ba funika, ba funua. Unavyokuja ndo unavyopokelewa. Kwa hiyo huwezi kuwa unacheza na timu kama Azam FC, watu wanakudai, alafu umekuja wewe oya uelewi unakujaje? Unakuja saa 11 jioni siku moja kabla ya mechi. What do you expect, my friend? Ndo kama hivi. Next, Fountain Gate.
Watu anadaiwa.
Nani?
Christina unasema wanamdai.
Christina, yes, nimesikia huko wavieleweki huko ngoma ngumu. Watu swaumu wanafunga asubuhi, mchana, jioni.
Yeye mwenyewe anakanusha, lakini anasema hakuna anayedaiwa na kila kitu kinakwenda sawa, lakini
Anakataa.
Sasa kwa nini watu waseme kwao wasiseme kwetu sisi Azam FC?
labda chuki binafsi.
Leo timu nyingi zimegoma, zimekaza leo, zimesema hatuchezi mpaka tulipwe. Ila timu ambazo miongoni mwa timu ambazo na uhakika tulikuwa tunatamani kikombe cha na bora pia. Uzuri ni kwamba ukipanda mbegu mbili kwetu utaokota nne, utazoa nne ukifika wakati wa kuvua. Kwa hiyo sisi ni miongoni mwa timu mbili tu ambazo kwenye raundi hii zimefunga magoli 5. We are very proud of our team kwa sababu tuna muda mrefu hatujacheza, lakini alhamdulillah tumerejea leo uwanjani, tumekuwa kwenye wakati bora. Tunajipanga tarehe 21 timu itaanza safari, Mungu akipenda, kuelekea Babati na tutacheza mechi yetu nafikiri tarehe 20, sorry. Alafu tarehe 22 tuna mchezo ambao tunacheza dhidi ya Fountain Gate. Huo ni wa kufunga ziara kwa msimu huu. Sasa kama huyu kachukua 5, na kawaida mechi yetu ya mwisho wa msimu ambazo tumecheza hapa Chamazi watu wamechukua nyingi nyingi, waombeeni dua Fountain Gate.
Mnaenda kwao.
Waombeeni dua Fountain Gate. Tutakavyokwenda tuko aggressive sana. Guys, nawaambieni kitu. Na hapa kwenye hii timu ya leo hamjaona kitu. Hii ni timu ambayo mmezoea kuiona. Kuna reshuffle kidogo inafanyika. Alafu tutakuwa na wakati ambao kila mtu anatamani kuona. We Sila. Sila. What is this kitambaa, my friend? Come. Come Sila, come, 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 come. How many trophies do you have so far?
Ah, 3-3.
3.
Yeah.
Come, come.
No, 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 no.
Ah, no, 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 come now. You tell us the secret bit behind this.
Ah,
Is it juju stuff?
nah, no.
Anything to do with your performance? Or you're just proud?
I just proud of be represent my country. It's a blessing. So now I'm happy. That's why I'm showing everywhere I go.
Okay. Against Fountain Gate?
Again, 3.
Ibwe,
Kasema tuzo yake nyingine anaenda kuchukua pale.
umesema kwamba kuna kitu kinapikwa, ndio hiyo Ibenge.
Sisi tuna vitu vyetu tunapika kama timu. Kwani sisi tulienda Champions League na double? Baada ya hapo tukafanya reshuffle, akaja Rachid Taoussi. Na amefanya kazi nzuri tangu amekuja, timu kaikuta katikati haijaiandaa, lakini we are flying high.
Anasema
Angalau kwenye misimu mitatu iliyopita tumefika alama 60. Msimu uliopita tulifika alama 69, msimu huu mpaka sasa tuna alama 60 plus, si ndio? Kwa hiyo maanake tuna alama 60, tukishinda mechi ya mwisho tutakuwa na 63. Bado sio mbaya, itakuwa labda pengine pungufu ya alama 6 kutoka mechi iliyopita. Kwa mimi kwa msimu uliopita. Kwa hiyo anatengeneza bomu lake Rachid Taoussi.
okay, kwamba tusitegemee ujio wake.
Wakiwauliza waambie mimi ndo nimewamegea hiyo siri.
Hashim,
Kwa kuna reshuffle ya Ibenge ambayo mtaileta.
Ndio. Sijasema reshuffle ya Ibenge.
Sema mlitoka dabo.
Nimesema team, kwa sababu team sio kocha tu, wala team sio wachezaji tu, wala team sio viongozi tu.
Taarifa za Ibenge
Hizo taarifa za Ibenge na mimi nazisikia kama mnavyozisikia nyinyi jameni.
Watu wanamuona.
watu wanamuona.
Huko Chamazi.
Watu wanamuona bwana.
Alikuja mjini.
Babu Zaka amesema jana kama kila kocha anayekuja Azam Complex amesajiliwa, basi tumemsajili na Rulani, kwa sababu last week pia Rulani alikuwepo hapa.
Rulani mwanafamilia tunajua.
Rulani Mokwena, hata Ibenge mwanafamilia wa Azam FC. Al Hilal wanakaa hapa kwenye hizi cottage hizi za wachezaji, wana train hapa, wana train kule, maana hapo kwanza nicheke.
Ila mnajisikiaje kuhusishwa naye?
Wewe mwenyewe unaona nafsi na kusuta kutudanganya.
Kuhusishwa naye mnajisikiaje?
Safi safi. Kuhusishwa na Ibenge ni kila jambo la kujivunia, kila mtu anahisi kwamba ni kitu kizuri, kwa sababu timu ya daraja letu linaweza kuafford timu, I mean kocha wa daraja lile, ni jambo zuri kwa kweli. Yaani sisi tunasikia raha sana, lakini taarifa rasmi ni kwamba tarehe 1 mwezi wa 7 kuna dubwasha moja tunalipa. Leo mmeona ile muda wa kutetemeka kishindo ile tumetengeneza wenyewe kwa AI. Muda wa kutetemeka kwa vishindo tunakata tunafuna. Babu zako anasema kashafika kocha.
Ibenge.
mbona
Nilikuwepo hapa.
Muda utazungumza tu.
unatuchanganya?
Muda utazungumza. Kwa kweli nyie vuteni subra kidogo tu.
Lakini sio kama mnashindwa kumleta Ibenge.
Ila watuweka njia panda.
Sisi Ibenge, sisi tunaweza kuleta Guardiola. Takuwa Ibenge bwana. Sisi tunaweza kuleta Guardiola nchi hii, Carlo Ancelotti, Don Carlo, Maurizio Sarri, Di Matteo. Kocha yoyote duniani anaweza kucheza hapa akawa mwalimu hapa Azam Complex Chamazi jamani.
Sasa
Tarehe 1 dude kubwa.
Ibwe kabla hujaondoka. Azam imekuwa ni timu ambayo inahusishwa sana wachezaji wake na baadhi ya timu kutoka ndani na nje. Kwa upande wako, hilo kwanza huwa mnalichukuliaje? Lakini vipi kuhusiana na fursa?
Jambo zuri sana we.
Mbona sasa unanifukuza?
Tulia mwali wa nyumba hii.
Kaka, unajua wewe unaona unaweza.
Tulia mwali wa nyumba hii. Hawa ndo wakwe.
Nimetulia.